Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo hali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena na kualika moja kwa moja, na lengo kubwa ni kutaka kuzindua umma na jamii kunako genge hili la Kiwahabi, na leo tutakuwa tunaangalia akida ya Kiwahabi, namna gani wao walivyosimama na haswa wanavyomtazama Mwenyezi Mungu katika hali ya namna gani. Nayo klipu ambayo nimeisikia, nimeipata mahala nami nikaona bila shaka nipate kushare na ndugu zangu, na haswa tukiwa na Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali aweze kutoa ufafanuzi baada ya kupatikana kwa klipu hii. Mimi kama kawaida nikija nayo hapa nitafanyia uchambuzi tu palipo na palipo na nyundo pataongelewa nyundo, na palipo na nyama patatiwa nyama, ili watu waweze kufahamu katika yale ambayo wamekuwa nayo mawahabi kwa maana moja ama nyingine. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuungana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali aweze kuchambulia kunako klipu hii ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika masiku ya mwisho kabisa ya mwezi wa Ramadhani, vimafua vya hapa na pale, kwa sababu ya ijtihadi kubwa tunazofanya ili kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, kama namna ambavyo mmemsikia Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, yuko na afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kuendelea kutazama na kuchakata yanayopatikana katika klipu, na haswa katika tunasema katika zile namna ambavyo mawahabi wamekuwa wakiishi katika itikadi zao, haswa namna wanavyomtazama Mwenyezi Mungu na wanavyoitakidi kunako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wameitakidi vipi katika klipu hii? Hapo ndipo pazuri, na mimi nikuombe tu twende sambamba tukaisikilize, na kisha palipo na uchambuzi pafanyie uchambuzi, na palipo na nyundo pagongelewe msumari. Kwa hivyo muda huu ningependa twende sambamba tukasikilize klipu hii, na kisha baada ya hapo twende wazi kabisa tukasikilize akida ambazo wako nazo mawahabi, ili tupate ufafanuzi na uchambuzi na nyundo igongwe panapostahili kugongelewa.
ولكن كيف اقتدى به، كيف اتصف به، هذا علمه عند الله. أفهمت؟ لاحظوا هذه يا جماعة، المسألة مي شطارة
Twende sambamba.
في وقت الأسئلة الآن. قول الله إيش؟
الله القدسي لذلك
نعم نعم،
ما توجيه أهل السنة لهذه الآية؟
أن يؤمنوا به كما جاء.
لا إله إلا الله.
نعم، يثبتون ما أثبته الله لنفسه،
ما يقال أن هذا أسلوب من أساليب العرب على العزة، يعني متلبس بها.
يعني قصد أن تكون إزارا معنويا ورداء معنويا. لو أن أحدا، بل لو أن الله عز وجل يوم القيامة سألك ما تقول؟ ماذا تقول لله؟ المسألة ما باحتمال اللفظ بالمعنى، المسألة كيف تقابل الله عز وجل يوم القيامة إذا كان ظاهر كلامه أنه إزار حقيقي ورداء حقيقي.
Tayeb. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
yani kama kuna watu ambao inatakiwa watuhumiwe ushirikina ni hawa mawahabi, ndio washirikina namba moja duniani. Nimsikiliza Uthaimini hapa, yeye alikuwa anaulizwa swali kuhusiana na masala ya hadithi al-Qudsi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana izar. Kwa tafsiri zake katafsiri izar kwa maana kilemba, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ana rida, rida kwa maana kilemba na izari kwa maana ya kikoi. Yeye ndo katafsiri hivyo. Muulizaji anamuuliza, je, kuna baadhi ya watu wanasema hii ni izarun maanawiya, lakini kadhalika na wanasema hii ni ridaam maanawiya. Kwa maana inapotajwa izar, kuna baadhi ya watu wanasema imetajwa kimaani tu, lakini haijakusudiwa kwa tafsiri hiyo. Na inapotajwa vile vile, inapotajwa rida, wanasema ya kwamba imetajwa rida ni maanawiyan, kimaani tu, lakini haijakusudiwa matafsiri hiyo katika hali za namna hiyo. Yeye anasemaje? Uthaimini anasema sisi tunafahamu hiyo ni izarun, yani kwa maana ni kikoi Maanawiyan, kwa maana yeye anasema kwamba yani lafdhan wa maana, kwa matamko na maana yake. Sikiza balaa hili ya kwamba yeye anasema hili neno izar ni lafdhan wa maana, kwa maana alhaqiqi, ni maana ya hakika kabisa. Maana yake Uthaimini anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ana kilemba cha kweli kabisa. Kama wewe ambapo unaweza ukawa na kilemba nyumbani kwako, basi na Mungu akiwahabi na yeye ana kilemba kama jinsi ambavyo wewe unacho nyumbani kwako, kwa mujibu wa namna alivyosema Wahabi huyu Uthaimini katika hali za namna hiyo.
Ana kilemba.
Lakini kadhalika kama jinsi ambavyo unavyoona wewe una kikoi nyumbani, basi kadhalika kwa mujibu wa Uthaimini anasema pia na Mwenyezi Mungu ana kikoi hakiki, kwa maana cha hakika kabisa katika hali za namna hiyo.
Kikoi ya hakika kabisa.
Maana yake sasa ni nini? Ishara ya kwamba Mungu wa mawahabi ni mtu au anafanana na mtu, anavaa kama wanavyovaa watu katika hali ya namna hii.
Mtu.
Ni akida sawasawa hii?
Hapana.
Hii ni akida hatari kabisa. Kwa hiyo hawa ndio wanaoongoza kuwaita watu washirikina, hawa ndio wanaoongoza kuwaita watu mubtadiin. Kama kuna wazushi wakubwa duniani na kama kuna washirikina wakubwa duniani, hakuna kama hawa mawahabi.
Mawahabi.
Hivi hapo ulipo unaamini kabisa Mungu ana kilemba, unaamini kabisa Mungu ana kikoi, wewe unaamini hivyo kweli? Ah, subhanallah, huyo Mungu gani huyo eh?
Huyo bwana, huyo Mungu wa kiwahabi huyo.
Sasa hizi ni natija ya kutoelewa vizuri lugha, ni natija ya kutofahamu vizuri maneno katika gharadhul kalami, kwa maana malengo ya kimaneno kwa mujibu wake katika hali za namna hii. Nitakuja hapo ili tuje tuone katika hadithul qudsi.
Naam.
Hadithi hii al-Qudsi, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi. Na haya maneno ya namna hii ndio huwa yanawachanganya kweli kweli mawahabi, wanavurugikiwa, hawaelewi haya maneno yamekaa kwa taratibu gani, kwa sababu maalumati ya lugha ni 0.0.00 katika hali za namna hii. Inatisha hali. Amkeni ndugu zangu, genge la mawahabi akida zake ni chafu, akida zake ni za kikafiri kabisa, akida zake ni za kishirikina. Usione wao kazi yao kuwaambia watu wale washirikina, basi vidole vitatu vyote vinawaelekea wao, na huu ndio ushirikina mbaya zaidi katika hali za namna hii.
Wow.
Wewe utakidi Mungu anavaa, uko sawa kweli wewe? Na bado unaona hapo ulipokaa ndio mahala sawa sawa kwa watu ambao Mungu anavaa kilemba, anavaa kikoi. Maana yake nini? Kwanza nini maana ya kilemba? Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, sikiliza maneno katika maarifa ya lugha. Famana ridai lhaqiqi, ukisikia mtu anasema maana yake kwamba arridau lhaqiqi, kwa maana kilemba cha hakika, kama jinsi ambavyo alivyosema Uthaimini ya kwamba Mwenyezi Mungu ana kilemba cha hakika, maana yake nini?
Hakika.
Huwa ma yulbasu fawqa thiyabi, ni kile kilemba ambacho kinachoweza kuvaliwa juu ya nguo. Manake dalili ya kwamba Uthaimini anataka kuwaambia mawahabi wote dunia nzima Mungu anavaa nguo, si hatari hii? Ndo akida ya kiwahabi hiyo katika hali za namna hii.
Hatari kubwa.
Toka katika uwahabi kuna hatari kubwa. Mungu wa mawahabi ndo huyu anayevavaa vilemba, anavavaa manani haya mavikoi haya, huyo ndo Mungu wa mawahabi.
Nguo. Anavaa vikoi.
Hii ni hatari kubwa katika mazingira kama haya. Haya, ma yulbasu fawqa thiyabi kaljubbati walubaati au athaubu alladhi yasturu aljuz'a al'a min aljismi waljamu ardhiya, ya kwamba tunaposema rida kwa mujibu wa lugha, kwa namna ambavyo alivyofasiri huyu Uthaimin, maana yake ni kile kinachovaliwa juu ya nini? Ya nguo, kaljubbati, kama vile juba, walubaa, na kama vile koti au joho, au thaubi alladhi, au nguo ambayo yasturu aljuz'a al'a, inastiri sehemu za juu, minal jismi, za mwili.
Mm.
Kwa hiyo kwa kusema tu Mwenyezi Mungu ana kilemba ni ishara ya kwamba huyu Uthaymeen kaisha tuambia Mwenyezi Mungu ana mwili na mwili wake Mwenyezi Mungu una juu na una chini katika hali za namna hiyo.
Mm. Na chini. Mm.
Sio ukafiri huu?
Kafiri.
Sasa unapokaa katika genge hili, we unakuwa nani? Unapokuwa unaamini katika akida ya namna hii, we ni mshirikina namba moja duniani katika hali za namna hii. Kwa hiyo lazima tueleze hizi akida mbovu na itikadi mbovu zilizo katika genge hili, ili watu waweze kuamka na kujua kumbe walipo pana hatari kubwa kabisa katika hali za namna hiyo.
Sahihi. Mm.
Sasa tunaona kwamba Mungu wa Kiwahabi ana mwili, lakini katika mwili wake una viungo vya juu ambapo panavaliwa vilemba, lakini kadhalika tunaona ana viungo vya chini ambapo patavaliwa kikoi.
Kuna Vilemba. Mm. Kikoi.
Na kinaposemwa kikoi maana yake ni wa maana al-izari al-haqiqi.
Mm.
Maana unaposema anacho kikoi cha hakika, maana yake nini? Ma yattaziru bihil insanu, ni ile vazi ambalo analolivaa mwanadamu, litaghtiyati al-aura, kwa ajili ya kuficha sehemu za siri.
Mm. Siri.
Hii ni hatari wallahi. Kuna maneno mengine mpaka yakshairu ljildu, ngozi inatetemeka kwa kuyasikia katika hali za namna hiyo.
Mm.
Hii ndio akida ya Mawahabi. Kwa hiyo ukiona hata wao wanatukana tukana watu, lakini kadhalika wakawa kila kitu hakimo hicho sicho, kumbe hakimo kwa Mungu huyu ambaye ana tabia ya kuvaavaa vikoi na kuvaavaa vilemba katika hali za namna hii.
Hatari. Mm. Mm.
Amkeni ndugu zangu, genge la Kiwahabi ndo akida yake. Uthaymeen kasema wazi kabisa, maneno yako wazi, yanasikika kwa kila mwenye masikio katika hali za namna hiyo.
Mm.
Sa wa huwa libasun yalufuhu linsan, na ukisikia izar kwa maana yani kikoi, kwa mujibu wa Uthaymeen na ufahamu wake na genge lake, ya kwamba ni lile kile ambacho kinachovaliwa anachofunga huyu mwanadamu, adatan akthar ma baina surra, mara nyingi sana anafunga ni baina ya kitovu wa rukbati na magoti, lisatri laura, kwa ajili ya kustiri sehemu za siri katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm. Siri.
Leo anakuja Uthaymeen anasema Mwenyezi Mungu ana kilemba lakini kadhalika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kikoi, lakini vile ambavyo anavyovivaa, yani ule mvao anaovaa huo ndio hatuujui upoje, lakini ana kikoi, ana kilemba na anavaa, ila kuvaa kwake ndio hakufanani na hatujui anavaa kwa mtindo gani.
Ana kikoi. Mm. Haujui. Kilemba. Sasa na hapa Sheikh, kabla ya kuendelea, kuna kitu ambacho inabidi tukiweke wazi, kwa sababu tunaposema kilemba kina kipimo, kina mita, lakini pia kina sentimita.
Sah.
Maana yake zipo za mraba, zipo za mstatili.
Sahihi. Sah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu mwili wake pia una urefu na una upana, ili ilicho kilemba kiweze kukaa, ilicho kikoi kiweze kukaa.
Una urefu na una upana. Kiweze kukaa. Ndio hizi ndo akida wanazoitakidi mawahabi.
Mawahabi
Fanaudhu billah, tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na akida chafu na mbaya hii ya hawa mawahabi.
chafu. Hatari sana.
Kwa msije mkaona mawahabi kwa mitaani wanaonyesha kwamba wao ndio wenye dini, wanaonyesha ya kwamba wao ndio wenye akida iliyo sawasawa na wao ndio wenye manhaji iliyo sawasawa. Kumbe manhaji yao kama hujafuatilia na kufahamu ndio hii. Sasa amka hapo ulipo, hii ndio manhaji sawa kweli?
Hapana,
Ni mpango mkakati kuwatoa watu katika dini. Sikiliza vizuri hiyo klipu ya Uthaymeen, si mambo yapo kabisa katika hali za namna hiyo.
ni hatari sana.
Sasa katika jambo ambalo nilolifahamu mimi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii klipu leo itakuwa fupi sana.
Yallah.
Tunakwenda katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, yani hadithul Qudsi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawa watu huwa maneno haya yanawachanganya sana, na ni kwa sababu taaluma ya lugha kwao ni ndogo mno. Sasa wao ni adhawahir, kwa maana wanachofanya wao ni kutafsiri vile vya dhahiri dhahiri, yani wanatafsiri vile vya juu juu, matokeo yao ndio wanaleta akida mbovu za kiwango hiki katika mazingira kama haya.
Dhahiri. Mbaya.
Wewe unajua kwa nini Uthaymeen kasema haya?
Ni kwa sababu ya hadithi hii, hadithul qudsi.
Mm.
Nasema qala Allahu ta'ala, naanza kutafsiri kwanza kiwahabi alafu nije kimaarifa.
Mm.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi, anasema alkibriyau, kibri, ridai, ni kilemba changu.
Mm.
Sasa angalia tu kwanza hii lugha, yani kibri ni kilemba
Mm. Tena changu.
changu. Hivi nishike hii nguo alafu niseme hii nguo ni moyo wangu, unaelewa kweli? Alafu unasema hii nguo ndo moyo wenyewe. Si kituko hiki?
Ni kituko kikubwa sana.
Kwa hiyo unakuta kwamba hawa jamaa katika lugha ni tatizo, yaani natakiwa tuwafundishe sana lugha, ndipo baadaye tuanze kuwafundisha maalumati yaliyo katika lugha, ndio labda wanaweza wakaelewa.
Lugha wana. Mm.
Kinyume cha hivyo ni ngumu sana kwa hawa watu kuelewa.
Sahihi.
Kibaya zaidi ni watu ambao hawajui na hawajui kama hawajui.
Hawajui.
Hilo ndio tatizo lao zito zaidi.
Mm.
Ogopa sana mtu wa namna hiyo, hajui na hajui kama hajui.
Hajui kama.
Hatari sana katika hali za namna hiyo. Anasema kwamba alkibriyau ridai, kiwahabi, ya kwamba kibri ni kilemba changu, lakini kadhalika waladhamatu izari, na utukufu, kujitukuza yani ni kikoi changu.
Mm. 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 Kikoi.
Unaona mambo haya kiwahabi, kujitukuza ni kikoi.
Kikoi changu.
Faman nazani wahidan minhuma, Mungu anasema atakayeninyang'anya kimoja katika hivyo viwili, aya kadhaftuhu finnari, nitamtupa motoni.
Mm.
Yani ukimnyang'anya Mungu kilemba chake na ukamnyang'anya kikoi, anachofanya yeye ni kutia motoni katika hali.
Kilemba chake au kikoi ni kutupa
Allahu akbar. Hatari sana. Sasa hebu jiulize tu hapo, ukitazama tu kwa akili ya kawaida unabaini kabisa kwamba hawa jamaa lugha yao ni ya hovyo mno ya kutafsiri vitu vya staili hii.
ila kataa
Sasa hebu jiulize tu, Mungu anasema atakayeninyang'anya yani kibri, kibri ambacho ni nini?
kile
Ni kilemba.
kile
Sasa jiulize swali, atakayeninyang'anya maana yake nini? Maana yake atakayejitia kibri, atakayejivika akavaa kinachoitwa kibri.
Kibri.
Ukisikia huyu kavaa kibri, maana yake ni nguo hiyo.
Hapana.
Kuvaa kibri maana yake ni wewe kujitengenezea kibri, kuwa unaona wengine wote ni wadogo.
Yani kujitengenezea kibri shekhe kwa wepesi ni kwamba kuamini kwamba hakuna chochote kinaweza kufanya chochote dhidi yako wewe.
Chote sahihi, naam, yako wewe sahihi, ndiyo maana yake. Maana yake ushajipa sifa ya uungu.
Uungu.
Ndio anasema atakayeninyang'anya kibri changu, kwa maana katika tafsiri ya Kiwahabi kilemba au kadhalika aladha, na kule kujitukuza, yani kujikweza, yani anasema izari hiyo ni izari yangu, kwa maana ni kikoi changu, kwa tafsiri ya Kiwahabi.
Mm. Mm. Kujikweza. Mm. Mm. Mm.
Jiulize swali, hivi mtu akiwa anajitukuza ndio kikoi hicho?
Hapana.
Kujitukuza ndio kikoi?
Hapana.
Sasa hii lugha gani mnasema nyinyi? Maana yake haya maneno yaliyokaa hapa, haya maneno ni kinaya, ni kinaya kwa watu wa taaluma za kilugha.
Mm.
Na mimi hapana nitasema juu juu biidhnillah, alafu katika darsa zijazo huko ndio tutakuja kupiga misumari ya maana biidhnillah.
Mm. Tumari.
Nini maana ya kinaya? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Ukisoma kwa watu wa balagha wanakwambia alkinayatu lafdhu lughatan, kwa maana ukizungumza neno kinaya kilugha, ma yatakallamu bihi linsanu wa yuridu bihi ghairahu, ni yale ambayo anayoyazungumza mwanadamu katika maneno, lakini hayo maneno ambayo anaweza kuyazungumza mwanadamu akataja neno likawa lina maana nyingine kabisa tofauti na ile maana ya hakika katika hali za namna hiyo.
Mm.
Hiyo ndio maana ya kinaya, we mzee. Na haya maneno alkibriyau ridai, hii ni kinaya.
Mm.
Kinaya ya nini? Maana yake ukivaa, yani ukivaliwa na kitu kinachoitwa kibri, Mungu anasema hicho kibri ni vazi lake.
Mm.
Maana ya vazi lake ni maana yake yeye Mungu ndiyo mwenye Kibria.
Kibri yake.
Hajapewa fursa kiumbe mwingine yoyote kuwa na kibri katika hali za namna hiyo.
Kibri.
Maneno yako wazi kabisa haya. Sasa kinaya ni mtu anaweza akalitumia neno ambalo wayuridu bihi ghairahu, na akawa anakusudia katika neno hilo kitu kingine kabisa, na sio udhahiri wake au hakika wake, kama alivyosema Uthaymeen alivyochorachora katika Hadithul Qudsi, yeye pamoja na genge lake.
Kingine.
Ndio Mungu wa mawahabi. Haya, wa istilahan, lakini kadhalika ukizungumzia kinaya kiistilah, wanasema lafdhun utliqa wa urida bihi lazimu ma'na ma qarinatin la tamna min iradati al-ma'na al-asli. Unaona hapo ndipo wanapofanya wanapochemkia mawahabi.
Napochemka.
Nasema lafdhun, ili ni neno ambalo utliqa, lilowekwa mahala, wa urida bihi lazimu maana, lakini kikawa kinahitajika katika hilo neno ulazima wa ile maana yake kukaa hapo, ma karina, lakini lazima kuwe na kitu kinachoitwa karina. Karina maana yake ni kiambatanishi, kiambata ambacho kitachokuambia kwa hapa ilipokaa hili neno litahitaji kuja maana ya asili.
Maana ya si.
La tumnau min iradati almaana alasli, ambapo haitoziwiliwa kwa neno hilo kuletwa maana ya asili, lau patapatikana karina, kwa maana kiambatanishi.
Karina.
Sasa tuende sambamba katika maneno haya tuone kuna karina ya kufanya hili neno lije katika maana ya asili. Mtume anasema au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alkibriyau ridai, anasema ya kwamba kibri ridai. Hivi kwa hapa tu namna lilivyokaa hili neno, unaona kuna karina ambayo inayoonyesha ya kwamba kuna maana ya asili hapa.
Hapana.
Karina iko wapi?
Hapana.
Kibri lini kimekuwa ni nguo? Lini kibri kimekuwa ni vazi? Lini kibri ni nini?
Hakuna.
Ni vazi? Hebu twende, hii ndio karina sasa inaonyesha kwamba izari haiwezi kuwa ni vazi la hakika katika hali za namna hiyo.
Yani Sheikh, kwa namna mimi nilivyoitazama, ukisema kilemba kwa namna ilivyokaa, kwa sababu hakuna karina inaonyesha nilitafsiri ya asli, kwa jambo la asli, maana yake unaona kabisa kwamba ni ile kutajwa kilemba, maana yake karejesha kwenye umiliki wa sifa ya umiliki
Twende sasa. Sahi. Ni sifa sahihi kabisa.
alichotangulia kukisema kabla.
Sasa sikiliza maneno haya. Haya unayasema ndio watu wa balagha wamepita humo humo katika hali za namna hiyo. Waqad tamnau iradatu almaana alasli fi alkinaya likhususi almawdu'. Inawezekana kabisa yani ikaziwiliwa kuletwa maana ya asili katika kinaya. Kwa nini? Likhususi almawdhu'i, kwa ajili ya kuhusisha maudhui katika hali za namna hiyo.
Sasa
Sasa hebu tazama khususul maudhui katika hadithi, katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alkibriyau ridai, hii inaitwa khususul maudhui.
Maudhui.
Khususul maudhui inakujaje? Maana yake inahusisha maudhui ya kwamba mtu akivaliwa na kibri, huyo kajitia sifa ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sio akivaa kilemba basi kajitia sifa ya Mungu. Wewe unaona wapi vitu vya hivyo? Yaani mtu akivaa kilemba tayari kajitia sifa ya Mungu.
Katika sifa ya Mungu.
Acheni ya mambo bwana, mawahabi nyewe vipi bwana? Wa hiya kinayatu an tamami alqudrati wa quwwati tamakuni wal istila, nayo ni kinaya, kinaya ambayo inaonyesha katika kutimiza uwezo, lakini kadhalika na nguvu zinazowezesha alistila, kutawalia katika kitu hicho katika hali za namna hiyo.
Jicho.
Kanuni za kilugha jamaa hawajui kabisa, matokeo yake wanapogoma pogoma hovyo, wanakuwa sasa na akida chafu chafu za hovyo hovyo za ajabu ajabu katika mazingira kama haya. Lakini wanasema wataalamu, watanqasimu alkinayatu bi'tibari almatlubi biha ila thalathati aqsamin. Kinaya nayo, kinaya imegawanyika kutokana na namna ya kile kinachotafutwa. Kinaya zimegawanywa katika sehemu ngapi?
Tatu.
Watu wa balagha tunajua majambo haya katika hali za namna hiyo. Fa innal matluba, hakika kile ambacho kinachotafutwa biha, kwa kutumia neno ambalo ndani yake lina kinaya, kad yakunu sifatan, inawezekana ikawa sifa, Kama tulivyoona alkibriyau ridai, hii ni sifa.
Sifa.
Waqad yakunu mausufan, na inawezekana ikawa mausuf kwa maana ni kinachoswifiwa. Waqad yakunu nisba, na inawezekana ikawa imenasibishwa tu katika hali za namna hiyo. Sehemu tatu za kinaya hizo ndio upate kuzifahamu katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika al-awwalu, sehemu ya kwanza katika kinaya, allati yutlab biha sifa, ambayo inatafutiwa kwayo sifa, mina sifati, katika sifa nyingi, nauani, nayo imegawanywa katika sehemu ngapi?
Mbili.
Sehemu ya kwanza kuna kinayatun qariba, kuna kinaya ambayo maneno yake yapo karibu sana, yani yapo karibu sana kufahamika. Alafu kuna kinayatun baida, alafu kuna kinaya ambayo ili kuyalifahamu neno panahitaji upate mtu akufafanulie hasa, kwa sababu hiyo ni kinayatul baida, ni kinaya ya mbali.
Mbali.
Kumbuka kinaya hii ya kariban au baida ni kinaya ya sifa, sio mausuf. Hiyo ni kinaya ya sifa katika hali za namna hiyo.
Sifa.
Lakini kadhalika athani, sehemu ya pili, alkinayatu allati yuradu biha nisba, ni kinaya ambayo inayokusudiwa kwa kinaya hiyo kunasibisha kitu, amra nisbati amrin li akhara, katika kunasibisha jambo katika jambo jingine, imma ithbatan au nafian.
Nyingine.
Inawezekana ikawa inanasibishwa katika jambo lingine kwa kulithibitisha au kwa kulikanusha katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Kwa hiyo lazima watu wasome vizuri kanuni za kilugha, ndipo wanaweza kufasiri vizuri maneno ya Allah na wanaweza kufasiri vizuri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sasa katika hali za namna hiyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunafahamu kabisa mawahabi na porojo zao na kelele zao na mbwembwe zao na ujinga ujinga waliokuwa nao ni kwa sababu mara nyingi sana, yani aya au hadithi, maneno ya Allah, maneno ya Bwana Mtume yanapokuja katika lugha za namna hii, wao wanachukua dhahiri ya mambo jinsi yalivyo.
Ya Allah. Yanawachanga. Yalivyo.
Matokeo yake wanakuwa na akida ya kishirikina kupita washirikina wote duniani katika hali za namna hiyo. Wewe unakubali Mungu wako anavaa vilemba? Unakubali Mungu wako anavaa vikoi? Unakubali Mungu wako ana upana na urefu? Basi kama utakuwa unakubali hili, basi wewe ni hatari sana, hatari kabisa katika akida hizi chafu katika mazingira kama haya. Uthaimini kayasema mwenyewe kwa kinywa kipana, watu wote wanamsikia katika, na sio yeye tu, wapo kibao, tutakuja kuwaweka hapa orodha yao wanaoitakidi katika masala kama haya. Kwa hiyo mkiwaona huko mitaani mawahabi wanasoma aya vizuri, wanakusomea hadithi vizuri, wananukuu maneno ya wana wa vioni, jua akida zao ndo hizi. Hii ndio itikadi yao na huyu ndio Mungu wao wanaowalinganieni nyinyi kuwapeleka ni kwa Mungu huyu wa hali ya namna hii na mwenye kuvaa vikoi.
Mungu mwenye kuvaa kilemba, Mungu mwenye kuvaa vikoi. Lakini pia kikoi chenyewe hicho kilemba kinakaa juu ya nguo nyingine. Maana yake ni lazima niwe nimevaa kama t-shirt afu navaa na kilemba changu kwa juu.
Hatari sana.
Sasa hii ndio mambo ambayo unaweza kuyaona mawahabi wanakwenda nayo katika masala ya akida. Akida zao ndio wamesimama katika masala kama haya. Katika sehemu ambayo inatakiwa mtu atumie maarifa ya kilugha kutafsiri katika sala, yeye analeta dhahiri. Dhahiri mwisho wa siku anachemka. Sababu ukimbana vizuri yani anakuviringa. Ukimbana vizuri sasa anaviringa ile ahamishe wajizima data
Kwani si wanajitoa akili tu? Kuna watu washirikina duniani kama mawahabi? Hakuna watu washirikina duniani namba moja duniani kama mawahabi. Lakini walivyokuwa wahuni sasa, wanakaa na kuwadanganya watu na kuwanyoshea watu vidole wale washirikina. Lengo ni nini? Unajua, ili kuficha ule ushirikina wao usiweze kujulikana katika hali za namna hii.
ushirikina wao. Sahihi.
Sasa hii ni akida kweli ya mtu usema Uislamu huu kweli au ukafiri huu? Si hatari.
Yani huu ni ukafiri tu wa wazi, wala tusitaki kupesa maneno huu bwana.
Sheikh, mimi na makabrasha yako humo ndani, tukianza kufungulia hapa majambo itakuwa hatari sana katika hali za aina kadha.
Basi mimi nikwambie tu ambaye tufuatilia kipindi chetu hichi cha Wahabi Mtandaoni, nadhani leo sasa umepata kujua miongoni mwa akida ambazo wanazo itakidi mawahabi ni kuwa Mwenyezi Mungu kwamba ana kilemba, anavaa kilemba, lakini pia anavaa kikoi, kwa maana mtu akiwa na msuli wake, msuli anavyofunga basi na Mungu pia naye anao msuli wake, anacho kikoi chake, nisipokuwa tu wanajizima data kwamba namna kukifunga ndio Hawajui. Huu hawezi kuwa na kitu unajua kwamba anacho halafu ambapo matumizi yake usikijue, itakuwa ni swala la uongo. Ikiwa wewe mwenyewe unacho cha staili hiyo hiyo unavyokifunga unakijua, afu wewe usijue kwake inakuwaje kitu namna hii. Maana yake njejeje na porojo ni nyingi sana. Kwa hivyo jamani, zindukeni. Unapomuona Wahabi wote mtaani huko anakuletea maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Bwana Mtume kwamba hivi ndio mambo yatakiwa kuwa, zinduka. Kama utapata klipu hii, tumia klipu hii kama ni sehemu ya kufungua akili yako, akili yako ibaki huru ili ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Unaweza kuhisi kwamba upo katika dini, kumbe upo katika mkakati wa dini nyingine kabisa ambayo si ile ambayo aliyoileta Bwana Mtume na anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo ada kawaida, leo tutakwenda kuangalia pia comment mbili tatu ambazo zitakwenda kutufungia kipindi chetu hichi ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nikaangalie comment namba moja, mtu anaita Zakaria Suleiman, yeye anasema kipindi kijacho tupe habari zenu tunazo, bado hatujajua vizuri uwahabi, tupe ile ya kusapoti ushoga nani, nina hamu nayo kweli, yaani kipindi cha habari zenu tunazo kirudi, hata kama ni kipindi kimoja kwa wiki insha Allah.
Naam, mimi nimwambie ndugu yangu asiwe na shaka, utaratibu wa kurejesha kile kipindi upo, na kiukweli kabisa ni kipindi muhimu sana sana sana. Wanasema Waswahili wao wamemwaga mboga, tunachofanya na sisi tunamwaga ugali, kwa sababu maovu yao mengi sana tunayo na vitabu vyao tunavyo na vina maovu yanayotisha. Yaani kuna mengine mkiasikia mpaka mtaogopa, yapo ndani ya vitabu vyao wao wenyewe wameandika katika hali za namna hiyo.
Lakini pia namwona ndugu yangu hapa anaitwa Musa Ayubu anasema Allah awaongoze mawahabi wawe Waislamu insha Allah.
Insha Allah.
Kuna ndugu yangu hapa anajiita Hitam Kapteni, yeye anasema shekhe wangu si huyo pekee, huku Ufaransa kuna kikundi kizima cha wanazuoni wakubwa wa kiwahabi wametoka kwa huo upotofu.
Sawa. Ndugu yetu huyu ambaye yeye yuko Ufaransa anatuambia kule Ufaransa kuna kundi zima la wana wa vyoni, yani watu wenye ilmu ambao waliachana na Uwahabi, wakaamua kuuacha Uwahabi baada ya kushtukia haya ambayo tunayoyasema, tunayoyadhihirisha haya, wakabaini kwamba katika hali za namna hii sisi hatupo katika Uislamu, maana yake tuna create dini nyingine katika hali za namna hii, wakaamua kuacha.
Nyingine.
Tena bahati nzuri kanambia nitakutumia hiyo klipu na nitakutafsiria, maana wameongea kwa lugha ya Kifaransa, nitakutafsiria insha Allah, nasi tunaisubiri kwa hamu kabisa biidhnillahi lkarim.
Sasa kuna mtu mmoja hapa yeye ni kama anauliza, lakini ingawa uulizaji wake yeye mwenyewe anauliza na anajipa majibu yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Anasema hivi sasa, ikiwa Sunnatul Jamaa ni Ashaira, Sufia na Hanabila, je Malkia na Shafiia ni nani?
Shafiia. Sawa, swali lake zuri sana. Yeye anauliza al-Ashaira. Ukisikia al-Ashaira maana yake hapo unawaongelea asilimia kubwa sana, unawazungumza watu wa al-Imamu Shafiia, Mashafiia. Lakini kadhalika vile vile ukisikiliza al-Maturidia maana yake unawazungumza kina Malikia na baadhi al-Hanabila katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wala usipate tabu, kwa maana ukisikia al-Ashaira kuna kina Malikia humo, kadhalika kuna Ashafiia humo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni watu wale wale biidhnillah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mawahabi wao ndipo walitoka katika makundi haya wakaenda sasa katika makundi ya mujasimina, hawa wanaompa Mwenyezi Mungu mwili na wanamvalisha nguo, kwa maana vilemba na vikoi katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana.
Ni hatari sana. Mimi naona hapa komenti nyingi ni za kupongeza tu, kwamba wengi wanasema mashallah mashallah, kazi iendelee. Basi nasi pia tunasema hatuna la ziada zaidi ya kusema tu kwamba jamani, kipindi kinalenga kuzindua watu, na unapata clip hii tumia kama fursa ya kuweza kuzinduka ili kuelekea katika dini aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetaka tuishi Kwayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tuachane sana na hizi imani za kiwahabi kama Mwenyezi Mungu ana mwili, Mwenyezi Mungu ana kilemba, Mwenyezi Mungu ana kikoi, anaweza kuvaa kama unavyovaa wewe, ingawa tunavyovaa yeye haijulikani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo bila shaka yanaonesha ukafiri wa wazi kabisa. Tuzindukeni, tumie kipindi hichi kiwe ni sehemu ya kuweza kutuzindua, lakini wanaweza kuzindua ni wale tu ambao watakaoacha akili yao huru na wakabaini katika yale ambayo yaliyopo. Hivyo wewe ukijiona umezinduka, basi mshukuru Mungu sana kwa kuwa watu wakishasetiwa si rahisi kuzinduka. Hivyo zinduka ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia tunaona wapo watu ambao wao wanakaza kutuma komenti za matusi. Niendeleeni tu, wala hakuna linalotushtua kwa sababu
Hakuna hata mtu ambaye anashtuka. Alafu matusi yote ambao wanatukana ni yale yale tu.
ni yanajirudia tu.
Sasa mimi nifikiri mtaleta matusi mapya yale yale.
Mapya. Basi mimi si tuseme tu hatuna la ziada, tutaenda katika kipindi kijacho cha Uwahabi Mtandaoni ili kuweza kupata yaliyokuwa mengi na mazuri kabisa. Kipindi kijacho tutakwenda kutazama namna ambavyo akida walizonazo mawahabi kwa kina, ndio utaona balaa na hatari zaidi kunako genge hili la kiwahabi. Mimi nikusihi tu nikwambie uendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vijavyo ili kupata masuala yaliyokuwa bora na kuweza kupata natija zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.